Tokea katika uwanja wa Amaan Stadium hapa. Kama unavyoona hivyo, hii ndo hali halisi ya muda huu kurejea katika ule mchezo wa nusu fainali, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch. Kumbuka tu kwamba Simba alitinga hatua hii ambapo baada ya kumchapa Al Masry, na mashabiki wa Simba wameanza kuitika. Zanzibar kumeanza kuitika kwelikweli mashabiki, kama unavyoona mageti yameanza kufunguliwa muda huu na mashabiki wameanza kuingia, foleni imeanza kupangwa kama unavyoona hivyo. Mashabiki hawana jambo dogo, wanakuambia usitutanie wewe, sisi fainali lazima tuingie, fainali lazima tuingie, afe kipa afe beki. Na kwa mujibu wa wazee wa Zanzibar wanakuambia kwamba leo Stellenbosch atapigwa chuma tatu kwenda mbele. Mashabiki wameitika. Hii ni saa 4 tu asubuhi, lakini kama unavyoona tayari mageti yamekwisha funguliwa na wana Simba tayari wameanza kupanga foleni kwa ajili ya kuingia uwanjani. Mageti yamekwisha funguliwa na foleni kama unavyoiona. Hii ni Amaan Stadium Zanzibar, mchezo wa nusu fainali Simba versus Stellenbosch. Foleni ndo kama hiyo, hali ya hewa unaiona, mvua, lakini bado mashabiki wameitika kwelikweli. Foleni hiyo, Wazanzibari wameitika. Huku sio Zanzibari tu, mpaka watu kutoka bara wamekuja kuishuhudia nusu fainali. Tayari kabisa mageti yamekwisha funguliwa kwa ajili, unaona tayari mistari ndo kama hiyo, mashabiki wako hapa, foleni imeanza. Hii ni asubuhi tu saa 4 kwa unavyoona, saa 4 asubuhi tu mageti tayari yameshakwisha funguliwa na mashabiki tayari wameshaanza. Wana Simba wanakwambia hii tunavuka. Hii ni Amaan Stadium na mageti tayari, mvua kama unavyoiona, lakini mashabiki wanakwambia hii ya kwetu, hii tunaenda nayo. Wana Simba, naona mmeitika. Leo chuma ngapi anakufa Stellenbosch?
Sana. Kuna mtu anakula nne huko.
4.
Vumilia, muda utafika.
Muda ukifika ndio utakaoongea.
Wewe usiwaze, nne zipo lakini.
4 zipo.
Uhakika.
Mnajiamini kweli kweli.
Sana tu yani.
Ubora huu unatokana na nini ndugu yangu? So akuje
Ubora unatokana na nini? Kikosi bora pamoja na miundombinu ya kocha iliyopangwa katika timu.
Nani ambaye unatamani leo hii atupie?
Leo mbona tamani atupie? Naweza nikasema kama Mukwala ataanza, nilikuwa naomba afanye jambo.
Ateba na Mukwala tunaondoka na nani kwenye kikosi cha?
Ateba na Mukwala katika mechi za nyumbani sana tunaona Mukwala anatufaa kuliko Ateba.
Mechi za kwa leo tunaondoka
Kwa leo tunaona tuondoke tu na Mukwala kwanza.
Ateba anatuchelewesha kwenye safari yetu.
Ateba kwanza bana, muda wake ukifika atafanya kitu huko tutakapoenda. Kwa hiyo la?
Kila la heri mwana Simba. Kila la heri.
Shukrani sana.
Sawa. Mashabiki wa Simba. Vibe kama lote duniani.